Wanajua kabisa hawana striker wa mbele kufunga, hawana. Ndio maana sasa hivi wamesema sisi anafunga yoyote. Ukishaona hivyo kwamba ushajua pale kitovuni hakuna mtu. Mimi nakuuliza, waulize hata mashabiki wao, nani wanahisi atakuwa mfungaji bora na mpiga assist bora? Watakwambia tu Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mtu mwenye nani. Alafu si umeona kafu ametoa mfungaji wa muda wote, wa muda wote tokea mashindano ya huko. Lakini sisi hatufanyi sherehe wala hatufanyi party. Ni ingekuwa yao hatari. Vyombo vya habari vyote vyao, sijui inakuaga vyao. Mimi nasema dunia hii ina tabu hii. Wangempa mtu sifa ambazo sio zake. Si unaona sasa hivi tushachanganisha. Unaona sasa hivi mipumba imebaki huku na mchele umebaki huku. Ulikuwa unaona unakaa sijui Zinzwa Chama. Mara wamerudi tena Aziz Ki Chama, ambayo walikuwa walishapotea na wakajua huyu hamna kitu kwa Chama. Mechi ni ngumu na tunacheza kwenye uwanja ambao mgumu, lakini tunasema wana Simba tutapata matokeo kwa sababu tumepata advantage nzuri kwao. Tunakuja kumalizia kwetu. Kwa sababu yale aliyoyafanya kule Baleke akaja kuyafanyia mazoezi hapa na Costi, lakini ataenda kuyamalizia kule. Kwa hiyo ina maana kule atakapoenda kumaliza, watu wakae mkao wa kula. Baleke ana hasira, Baleke ana jazba, Baleke ana uchungu, atafanya makubwa sana. Na uzuri wa Robertinho, anajua kabisa huyu mtu ni mzuri. Ameangalia clip zake, lakini amemfuatilia, amemwona mzuri. Ile mechi ulioiona tumecheza na Costi, akumpumzisha.
Mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Story ni kuhusiana na soka na leo niko na mmoja kati ya mashabiki nguli wa klabu ya soka ya Simba, Mzaramo. Bwana Mzaramo, mambo?
Mambo poa, shwari.
Kwema.
Safi, karibuni. Nzuri tu, sijui nyie.
Salama. Bwana Mzaramo, toka umeenda Zambia hatujakutana, na sasa safari inayokuja ni kuelekea Chamazi kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Power Dynamos. Zambia mlitoka sare ya mabao 2-2 na mchezo huu mnasema do or die. Kwa namna ambavyo maandalizi yanaendelea na leo timu yako ya Simba imeibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Pan African. Kwanza maandalizi umeonaje kikosi chako?
Ujue wakati huu ambao tuliopo, Simba haina jambo dogo. Ushindi kwa Robertinho ni kitu cha kawaida. Labda tuseme tu toka Robertinho amefika hapa katika ligi tu peke yake hajawahi kupoteza, ameshinda mechi zote. Umeona? Lakini surprise kubwa kuelekea kimataifa, Robertinho pia tunasema amefanya vizuri. Tumecheza na timu bora Zambia, Dynamo, Power Dynamos ni wazuri kutoka Zambia, na tumecheza uwanja wa kwao, tumeonyesha kile ambacho wanasimba tunahitaji. Tulikosa tu kufunga mabao mengi na mengi, lakini tumepata nafasi nyingi, tumetengeneza, lakini hatukuweza kuzitumia. Kupata 2-2 so far ni furaha kwetu wana Simba. Kwa hiyo tunasema sasa kama kila mcheza kwao hutunzwa, yeye kwake ikashamaliza. Kucheza kutoka kwa 2-2, kiufupi tunasema amefeli. Nyumbani kwako ukitoa 2-2 ni umefeli. Unakuja kwa mwenzako. Pamoja tunasemaga mpira ni unadunda. Na mpira una matokeo ya kikatili sana. Mnaweza ukawa mtu na ndugu yako baba moja mama moja kwenye mpira mkachinjana. Kwenye zile dakika 90. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba wana Simba wawe macho. Kila mwana Simba, kila anachoweza kufanya mwana Simba ili kupata ushindi basi inatakiwa afanye. Sio jambo dogo. Nimeona juzi kati Kisugu Mikoi kaongea, nikaona baadhi ya shabiki nguli wa Yanga Jimmy Kindoki akaja mbio mbio. Kisugu yeye alisema kwamba wana Simba tuwe makini, uwanja wa Azam ni mgumu mgumu, sio? Na Simba tumezoea kwa Mkapa. Sasa kule wakaja mgumu sijui nini na nini. Akatoa vigezo Kisugu kwamba uwanja wa Azam, Azam mwenyewe anatokaga pale na pichi yake ile ile. Anacheza anakuja anatoka. Kwa hiyo maneno yakawa mengi. Sasa sisi tunasema wao walikuwa wanasema uwanja wa kwa Mkapa mgumu, walifikia hatua ya kuhama uwanja. Nakumbuka Yanga na Pyramid nadhani walienda CCM Kirumba kuhofia kwamba uwanja wa kwa Mkapa ni mgumu. Sasa tunawakumbusha tu, labda wakati huo walikuwa bado hawajakunguzuka akili yao au bado wamelala, tunawakumbusha tu.
Kwa hiyo lengo la Kisugu kusema vile ni kila mwana Simba dua yake, sala, kila kitu anachoweza kufanya chochote ili Simba afanye wapate ushindi, basi wafanye. Lakini pia anawaamsha na viongozi kama kuna jambo lolote la kufanya ili tupate ushindi. Unajua unatakiwa kuwajenga wachezaji, labda unaweza kuwawekea bonus wakajituma na zaidi na zaidi. Unajua unapomwekea kitu lazima aje ile etc etc, sio? Kwa hiyo anaweza kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo Kisugu ilikuwa yake hiyo. Tunakwenda kwenye mechi ya Power Dynamo, hatuendi kufanya mzaha. Tunahitaji kuqualify ili tuingie kwenye makundi. Tunahitaji tupate ushindi ili tuqualify tuingie kwenye makundi. Hiyo ndio kiu ya wana Simba wote. Kwa hiyo naamini kabisa kila mwana Simba sasa hivi jicho lake liko hapo kwanza, lakini pia liko kwenye ligi. Unajua ligi tumeanza, maneno yamekuwa mengi. Kuna baadhi ya wale mashabiki ambayo wanaweza kununuliwa, wanaongea vitu vya ovyo kabisa ambavyo havifai kwa mshabiki wa Simba. Huwezi kumuona anaongea vile. Yaani ukiliona jambo nimeongea mimi, labda kaongea Kisugu, kaongea Pasi Milioni, kaongea Mzwanda, Dr. Mohamed, Agi Simba, umeona Laxi labda ameongea, Justin Mwakitalima. Kuna watu ambayo unaona kila Simba ilipo yupo. Kwa hiyo pale kama kaongea yule, jua kwamba hii kuna kitu hapa. Lakini anaongea mtu hata utaifa umuoni. Kavaa jezi tu taifa umuoni, ye Simba na Simba yake. Me Simba, lakini taifa haji. Anakaa nyumbani. Mtu kama huyu ni rahisi kununuliwa ili kuna nini? Unasikia kuna biko, wanaita biko wenyewe hao mashabiki wa mchongo, wanaita biko. Kuna sehemu akipata biko akija anatapika tu anachokijua yeye. Sasa hii ni hatari kwa wanasimba, hawawezi kukuacha. Kiufupi labda niwaambie tu, toka ufunguzi wa ligi umeanza na hapa tulipofikia, kila mshabiki anisikilize kwa makini. Simba tumefanya vizuri kuliko Yanga. Kwa nini niseme hivi? Kuna vigezo ambavyo vipo. Tumeanza ufunguzi wa ligi. Ufunguzi wa ligi tumecheza wote ugenini. Ngao ya jamii. Baada ya kucheza tumechukua ngao, sio? Hapo alikuwepo Azam, alikuwepo Singida, yani hao nikiwahesabia wako karibu karibu pale chini. Umeona? Baada ya Simba, baada ya Yanga, Simba hao wao. Kwa sababu Azam na sisi pointi sawa, Yanga na sisi pointi sawa, ila utofauti ni wa magoli tu. Sawa? Utofauti wa magoli unaweza kubadilika pindi mnapokutana. Utabadilika aidha utofauti wa magoli, lakini itabadilika pointi. Kwa hiyo hata ukiwa na migoli 200, ile migoli haihesabii. Tuna awamu mbili ya kukutana nao ambao wanaongoza ligi. Lakini ukija unaangalia kwa upande mwingine, Simba kacheza mara moja mkoani. Yule tulomfunga 4, labda tungecheza naye kwa nani uwanja Uhuru, labda tungemfunga 7. Huwezi kujua kama kwake tumemfunga 4, ina maana anaweza kuwa dhaifu zaidi. Lakini tukikaa tukiangalia wapinzani wetu Yanga amecheza mechi 3 zote nyumbani na akiwa kwenye pichi nzuri yenye viwango kabisa. Azam Complex, pichi ya uwanja Uhuru haina viwango, ndo maana hata kwenye hii michuano hii haichezwi pale.
Kwa hiyo bwana Mzaramo, nataka kuniambia kwamba kulikuwa kuna zile kauli za mashabiki wanasema kwamba wanashinda lakini mchezo hauvutii. Wachambuzi wengi wakasema kwamba mashabiki wa Simba wanataka kuwa na matarajio makubwa zaidi ya kile ambacho kinapatikana. Na jana tumeona msemaji Ahmedally amesema kwamba mashabiki ambao wamekuwa wakilaumu timu inacheza vibaya, akauliza kwamba hata mkichukua ubingwa bado watalaumu. Wewe Mzaramo, kwanza hizi kauli ulikuwa unazipokeaje?
Na mashaka nao mashabiki, au mashabiki na mashaka nao, lakini mashabiki hao wao wanapendekeza pia kuwafatisha baadhi ya wachambuzi kushirikiana na kusema Shomari Kapombe kachoka, Mohamed Hussein kachoka, hao hao. Lakini hao hao kwa sababu Simba, tukija kwenye wigo wa Simba, sisi tumekaa tumeangalia huyo anayosifiwa Yanga, mechi moja tonge bado kidogo limpalie, dakika ya 88 sijui ndo anapata goli. Ile mechi ilikuwa draw inakwenda. Ina maana ile ameshinda huku anatenda, lakini hawasemi kwamba wanashinda huku hawana furaha. Umeona? Lakini Simba amepiga mpira mwingi, amepiga mpira mwingi, umiliki wa mpira mkubwa hivi. Leo hii ukimuuliza huyo mshabiki, ukimuuliza, kwa sababu mimi wapo mashabiki wananipigia simu, swali langu la kwanza akisema hivyo namuuliza, una wasiwasi na usajili? Usajili mzuri lakini mpira hauchezwi. Simba kashinda ngapi?
Anakwambia mechi ya kwanza kashinda 4, kashinda 4 kwa ngapi? Kwa 2. Mechi ya pili kashinda 2-0. Tulielemewa? Hatujaelemewa. Mechi ya tatu kashinda 3. Tumeelemewa sisi? Hatujaelemewa. Namwambia haya, kata simu, tumemaliza. Tumemaliza. Ukimpa na wenzetu hao wanaoongoza, kashinda ngapi? Mechi ya mwisho unakuja kuona kwamba ameshinda 1-0. Dakika ngapi? Tumemaliza shughuli. Wamecheza wapi? Nyumbani kwao Chamazi, kwenye pichi nzuri. Ina maana ukikaa unaelewa. Kwa hiyo kwenye takwimu hizi unaona Simba amefanikiwa. Tofauti na hao wenzetu. Tumecheza mechi moja ugenini, lakini tupo kwenye pichi ambayo sio nzuri. Wenzetu wamecheza mechi zote nyumbani, 3 nyumbani, pichi nzuri. Bado hajaenda mikoani, anakwenda Mbarali huko, wanamsubiri hao.
Bwana, hapo hapo sasa. Simba baada ya mechi hii, Simba na Yanga wanaenda kwenye mechi za kimataifa. Baada ya mechi za kimataifa kwenye ligi wanarudi. Yanga anaanzia Mbarali, baada ya hapo akishacheza na Ihefu anaelekea mkoani Geita. Simba anaenda kucheza na Tanzania Prison katika uwanja wa CCM Sokoine pale mkoani Mbeya. Unadhani sasa baada ya hapo, wengi wanasema kwamba baada ya hapo huenda kuna mmoja kati ya hao wawili akaachia ngazi kule juu. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje?
Inawezekana kama mmoja ushaona kumuona anashinda huku mkono wake uko kwenye shavu kama stendi ya baskeli, basi jua kuna shida. Ukimwona anashinda huku ananungunika, inafika mwisho mwisho ananungunika, basi na nani. Simba sasa hivi tumepania, kila mechi tunatakiwa tupate pointi 3. Kila mechi tushinde tupate pointi 3 kila mechi.
Sasa bwana Mzaramo, Simba mmeonekana mkikimbiza kimya kimya rekodi ya watani zenu ambao waliweka msimu uliopita ya mechi 49 bila kupoteza, na walipoteza katika uwanja wa Mbarali pale dhidi ya Ihefu, na raundi hii tena wanaenda kucheza na Ihefu. Lakini nyinyi mmeonekana mpo kimya, hii rekodi ya mechi 26 bila kupoteza hamuitangazi. Kwa nini? Hii inatokana na nini Mzaramo? Ni kwamba hivi vitu ni vya kawaida kwenu au tuseme kwamba ni hamjui kwamba mnaifukuzia hiyo rekodi?
Hivi vitu sio kwetu vya kawaida, hatuwezi kuwa tunavitaja vitu kama hivi, ni vya kijinga. Ile sijui wamekaa mechi ngapi, sijui unbeaten. Sisi kuna mechi Simba hajafungwa mpaka anachukua ubingwa. Kama light tungetaja zile zote tulizocheza, kwa sababu ilikuwepo ile zote, alafu nyuma yake ilikuwepo bado kuna ligi. Kwa hiyo tungehesabu zile na msimu unaofuata tungehesabu zingefika nyingi sana. Lakini sisi hatuwezi kufanya mambo kama hayo ya kula mbakishie baba, hayo ni mambo ya watoto. Sisi tunafanya makubwa. Ukiangalia kuna kitu kimoja Simba ilifanya kikubwa ambayo sasa hivi imekuwa nadhani ni rekodi ya dunia. Sio Simba peke yake, rekodi ya dunia. Sidhani kama imewahi kutokea. Tulichezea hapa 4-0. Tumechezea na Mufalila Wanderers. Alafu tukaenda kwao kule, umeona, tukawafunga 5-0. Ile rekodi inatakiwa iandikwe, lakini Simba unaiona hatupigi kelele. Sisi tunataka tufanye mambo makubwa makubwa. Lakini ukiangalia robo finali ya klabu bingwa misimu kadhaa tuliofika, ilitakiwa bado tujinasibu, lakini unaona hatujinasibu, sio malengo yetu. Tunahitaji kufika zaidi na zaidi. Kwa hiyo ina maana sisi hatupo huko, sisi tupo kwenye kufanya vitu vya kikubwa. Mtu mkubwa anafanya na mwenzake vitu vikubwa mwenzake. Kwa hiyo hiyo sio kwetu, ni vitu vya kawaida sana.
Sawa, turejee sasa kwa beki Kisiki, huyu beki wa kimataifa wa Kongo Henock Inonga Baka ambaye ameumia na taarifa zinasema kwamba atarudi uwanjani baada ya wiki moja na nusu. Kwa maana hiyo ni kwamba mechi dhidi ya Power Dynamos ataikosa. Unadhani kwa kukosekana kwa Inonga inaweza ikawaathiri vipi klabu ya Simba kwenye mchezo huu muhimu kabisa wa kimataifa?
Kuna vitu vitakosekana, lakini tunavyosema kikosi chetu kipana, utamuona Kennedy Wilson Juma. Tunahitaji tu la mtumba. Ngosha atafanya makubwa. Hata katikati hapa unakumbuka Inonga hakuwepo, alikuwa anacheza yeye Kennedy Wilson Juma. Anachema Lon alifanya mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo ina maana si hatuna wasiwasi juu ya hilo. Tunakwenda tunajua kwenye Super League tutakutana naye. Super League tunafanya hapa siku ya ufunguzi, naamini atakuwepo Henock Inonga Baka Varane atakuwepo. Kwa hiyo hii sasa hivi tunajua mechi hatupo ugenini, mechi tuko nyumbani. Kwetu sisi hiyo tunasema kwamba aje tu, ataondoka na kilio. Kwa hiyo hawezi kukaa akategemea matokeo huku. Mechi ni ngumu na tunacheza kwenye uwanja ambao mgumu, lakini tunasema wana Simba tutapata matokeo kwa sababu tumepata advantage nzuri kwao. Tunakuja kumalizia kwetu kwa sababu tuna kila kitu cha kushinda, sababu ya uwezo wa wachezaji wetu tunao. Kule kwao tuliwakosa tu, ndo ile unasema ya Mungu mengi.
Kwa sababu kosa kosa nyingi zilifanyika tukafikia kwamba tumewakosa, lakini huku kwetu sasa yale aliyoyafanya kule Baleke akaja kuyafanyia mazoezi hapa na Costi, lakini ataenda kuyamalizia kule. Kwa hiyo ina maana kule atakapoenda kumaliza, watu wakae mkao wa kula. Baleke ana hasira, Baleke ana jazba, Baleke ana uchungu, atafanya makubwa sana.
Sawa, wanaamini kwamba baada ya kuondoka Fiston Mayele, wanasema kwamba kwa sasa kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi kuu kipo wazi kwa Jean Baleke Mzaramo. Wewe unaona kuna uwezekano wa Baleke kuchukua hichi kiatu au kuna mtu atamletea upinzani kwenye hizo mbio?
Hiyo wanaweza hata wao wenyewe wanasema, kwa sababu washaondokana na wanajua kabisa hawana striker wa mbele kufunga, hawana. Ndio maana sasa hivi wamesema sisi anafunga yoyote. Ukishaona hivyo kwamba ushajua pale kitovuni hakuna mtu. Sie tunachosema kama kawaida, mtoa asisti wa muda wote atabaki yule yule Clatous Chota Chama, lakini Saido amekuja kuwasaidiwa kazi aloifanya kwa mwaka jana, kwa msimu ule uloisha. Amefanya kazi kubwa, kwa hiyo atakuja kusaidiwa na Jean Baleke ambayo aliingia katikati ya msimu. Atakuja kumsaidia kwa sababu waliweza kuanza kupambana kupambana ili kufika pale. Kwa hiyo atakuja kuifanya yeye.
Kwa hiyo wapinzani wamekubali yaishe kwamba msimu huu bwana kiatu hicho mnaondoka nacho.
Alina ubishi huyo, atakayotokea mbishi huyo atakuwa mchawi.
Nakwambia
Yoyote mimi nakuuliza, waulize hata mashabiki wao, nani wanahisi atakuwa mfungaji bora na mpiga assist bora? Watakwambia tu Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mtu mwenye nani. Alafu si umeona kafu ametoa mfungaji wa muda wote, wa muda wote tokea mashindano ya huko, lakini sisi hatufanyi sherehe wala hatufanyi party. Ni ingekuwa hatari. Vyombo vya habari vyote vyao, sijui inakuaga vyao. Mimi nasema dunia hii ina tabu hii. Hii swaumu inawasumbua watu wengi sana.
Kwa hiyo kwamba haya mambo kwenu ni kawaida, kwa hiyo hamjatangaza hata kwenye vyombo vya habari, ila ingekuwa ni kwao ingekuwa inapostiwa kila muda.
Wangempa mtu sifa ambazo sio zake. Si unaona sasa hivi tushachenganisha. Unaona sasa hivi mipumba imebaki huku na mchele umebaki huku. Ulikuwa unaona unakaa sijui Zinzwa Chama. Mara wamerudi tena Aziz Ki Chama, ambayo walikuwa walishapotea na wakajua huyu hamna kitu kwa Chama, mbingu na ardhi. Walirudi hapa katikati, sasa hivi wamekaa kimya, hawawezi kufananisha tena. Hawawezi kufananisha tena. Lakini unakaa unaona bado ile munkari ya mwanzo 5-5, sasa hivi usikii sisi tunashinda magoli mengi toka ilivyoumana ile. Na Namungo toka ilivyoumana yale mambo tena hakuna. Kwa hiyo sisi tunasema tu tuvute subira. Yatakuja kujulikana, hayana mwisho. Watasema wenyewe nani zaidi. Si hawasemi, watasema nani zaidi, vitaumana. Watasema tu.
Nimemsikia na Miquissone amesema kwamba alihitaji muda, kwamba kwa sasa kitakachofanyika mbeleni ni kwamba yule Miquissone halisi tumtarajie. Hebu waambie watu kuhusiana na Luis Miquissone.
Iwe Ulaya iwe kokote, mchezaji anapopata mapumziko ya muda mrefu lazima atadidimia kidogo kiwango chake, lakini atakaporudi kwenye ufiti basi utaona makali yake sasa yanaanza kurudi. Miquissone sasa hivi unamuona anachambua ile watu waliokuwa wanasema Miquissone kawa mnene kama mzalamu wa Simba. Yale sasa hivi hakuna. Unamuona kasharudisha bodi yake, yuko vizuri kabisa, lakini anachukua kijiji. Kwa hiyo tunakwenda sasa hivi itadhihirisha. Na uzuri wa Robertinho, anajua kabisa huyu mtu ni mzuri. Ameangalia clip zake, lakini amemfuatilia, amemuona mzuri. Ile mechi ulioiona tumecheza na Coast, akumpumzisha. Cheza maliza yote, nataka nikuone ubora wako unarudi. Na kiukweli inshallah Miquissone ubora wake atarudisha na atafanya makubwa. Unaona sasa hivi ile zamani unamuona akitani kushoto akiipeleka ngoma haipai, lakini sasa hivi akitani kushoto akipeleka wakati mwingine ngoma inapaa. Sasa hivi sasa atarudi kwenye ubora wake na utaona unaziona zikitinga kwenye nyavu ndogo. Kila anavyokwenda akipukucha msitu akitani kushoto kaipeleka nyavu ndogo anapotagia tetele. Kwa hiyo tunategemea makubwa sasa hivi, na nikiangalia kila wana Simba sasa hivi dua zao ni kutaka kuiona Simba inafika mbali. Wana Simba wa kweli kabisa ambayo kila siku wanahakikisha wanaisupport Simba. Papa Khaifu Kigoma naamini na grupu lake la Simba Supporters Wanafanya makubwa, lakini Salimu Abdalla Mahana dua zake zinahitajika. Jabu Hamisi Injinia, Maulidi Kigamboni mzee wa bandari, nayo kila kukicha anaiombea Simba na anahakikisha wana Simba wanafanyaje, ana sapoti kwa kila hali ili mradi Simba ipate matokeo. Kwa kupoteza mchezo ni kurudi nyuma. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kushinda, na hii surprise kubwa kabisa. Mimi kama msemaji wa nguvu ya Simba asilia Temeke, tawi letu liko kwa Maguruwe Temeke. Mimi ni msemaji, lakini msaidizi wangu msemaji Pasi Milioni. Tawi letu ni nguvu ya Simba. Kwenye hii tumeona haiwezekani nguvu ya Simba asilia, kwa sababu ile nguvu ya Simba asilia tukisema basi tufanye yale mambo yaende tupate ushindi, nguvu ya Simba ionekane. Tumeona matawi mengi yanatoa magari. Yanatoa magari, lakini tumeona yanaondoka tarehe 4. Kule wanafika tarehe 5 siku ya mechi. Nguvu ya Simba asilia tukasema haiwezekani. Nikiwa mimi ndio msemaji wa nguvu ya Simba asilia, nimesema haiwezekani. Siku zote chiriku mzee utegwa kwa chenga, ategwi kwa makapi, atayaona tu atakwepa. Ehe, kwa hiyo tunasema kina Mwanafyale watusubiri tu, Simba tuna jambo letu. Huo ndo ujumbe upo kwenye nguvu ya Simba. Naamini tangazo litatoka muda sio mrefu. Tumepanga kutoa gari na mimi ndo mkuu wa msafara kuelekea Mbeya. Tutatoka tarehe 4 saa 12. Kwa hiyo kwa wanasimba wote wanaohitaji kusafiri na nguvu ya Simba asilia, ehe, tuwasiliane na mimi. Namba zitakuwa wapo, watu wa kuwasiliana ni wawili. Yupo katibu wa tawi, lakini niko na msemaji. Unaweza kupiga 0743 477 119. Ehe, lakini unaweza kupiga pia 074 0787 013 932. Huyu ni katibu wa tawi, lakini yoyote anayotaka ili kutuma pesa na kuweka upate nafasi nzuri.
Bwana Mzaramo, mimi nikushukuru sana.